Nahisi ndio maisha yangu mimi, sio mtu wa kuonekana onekana sana, labda kwenye vitu vinavyotakiwa nionekane.
Okay.
Yeah.
Sasa wewe ni mmoja kati ya mastaa ambao waigizaji ambao sasa hivi tunaweza kusema skendo kama unazikataa hivi. What's the plan ambacho pia kusababisha kwamba sasa hivi bana mimi mambo ya maskendo skendo sio nimetokea sehemu mara kwa mara kwenye event tofauti tofauti sikuone kivile kama ilivyokuwa mara ya kwanza. Ni vile ambavyo pia hawakuinvite kwenye hizo events ama ni bana standard yangu ni hivi na hivi?
Sababu za kutokuonekana labda ni mbili. Ya kwanza ni ubizi wa kazi, cha pili ni priority tu zimebadilika, kuonekana imekuwa tena sio kipaumbele changu kwenye ma events si nini. Nashukuru sana naalikwa vizuri, lakini sasa sometimes ndio unakuwa busy, lakini sometimes pia nisiwe muongo, kuna shughuli unaona anyways hii naona kama ngoja tu nikaushe.
Unaogopa nini sana sana?
Sina nachokiogopa. Sina nachokiogopa, ni vile tu unakuwa sometimes hata mimi naweza nikakualika lakini usifeel kuja afu nisije, au sometimes sasa, ila mara nyingi zaidi ndio sababu yangu ya kwanza ni ubizi. Yeah, na shoot sana siku hizi.
Sawa, that's nice. Career yako ya uigizaji sasa hivi sio kivile, si ndio? Nakumbuka last time tuli launch movie yetu pale Mlimani City. Hapa katikati ikawa kimya.
Ilikuwa kimya kwa sababu ilikuwa naandaa msimu wa pili, lakini pia nilikuwa kuna movie nataka nifanye, nataka nibase sana kwenye movies. Yes, kwa nilikuwa nafanya fanya na kusanya kusanya. Yeah.
Okay. Sasa hivi movies zinalipa, si ndio?
Zilipi ila
Nakuuliza kwa sababu gani? Nimeona baadhi ya upcoming, I mean waigizaji wengi wanaokuja sasa hivi, wengi ukiangalia karakta zao wamebase sana kwenye comedy na sio waigizaji ambao unaweza ukachambua mmoja, mbili, tatu, sio kama ambavyo pia tulikuwa tumezoea. Waigizaji wanakuwa wengi, lakini pia comedian sasa hivi ndio wamekuwa wengi zaidi.
Nadhani ni wakati tu. Ni wakati tu na inabidi tukubali. Ni wakati wao. Kwa hiyo lazima tutawaona sana. Lakini wote tupo kwenye industry moja. Hata comedians pia ni waigizaji. Yeah, ila tumegawana tu, wao wanafanya serious, wao wanafanya comedy, lakini wote ni waigizaji. Yeah.
Sawa, I think kama siku 3 zilizopita, kama sio siku 3 basi kama wiki moja, ulikuwa kwenye shughuli ya ndugu yako Kiredio, si ndio?
Yeah.
Na mpenzi wake V. Lakini pia leo kulikuwa kwenye shughuli ya ndugu yako Best King akiwa na mpenzi wake ambaye pia anamuintroduce leo ajenda ya mtoto wake, si ndio? Patrick ama Othman, umekuwa sio mtu ambaye pia mara nyingi ukiexpose na wewe mahusiano yako kwenye mitandao, na hatujawahi kuweka official kwamba jamani guys, huyu ni ndio shemeji yenu.
Yeah.
Kwa nini hii imekuwa hivi?
Ndio hivyo nasema, naweza nasema tu ni priority. Ni priority kwa Kiswahili nasemaje? Ni vipaumbele, right? Yeah, sio kipaumbele changu kuweka mahusiano yangu hivyo. Nadhani nikioa ndio itakuwa public. Lakini for now, yes, mwanamke ninaye, na ananipenda, nampenda, tuko vizuri.
Hapendi mitandao au wewe tu hutaki kumexpose?
Tumekutana wote sio watu wa hivyo. Yeah, sio watu wa kuexpose vitu vyetu vya private, kwa sababu kimsingi mahusiano ni ya watu wawili. Mkishaamua kuyaleta mbele mnakuwa mna sababu ya msingi kama hii, umenipata? Sasa sisi hatujapata bado sababu ya msingi ya kuonyesha kwamba oya sisi tuko hapa. You know, yeah.
Kuna changamoto labda yoyote ambayo labda pengine ulishakutana nayo ukasema bana mimi bana let me chill, sitaki kabisa ku expose mahusiano yangu kwenye mitandao, labda pengine nyuma uliwahi kukutana na challenge namna hiyo?
Sijawahi kukutana nao. Ni maamuzi yangu tu toka mwanzo, toka naanza kukua, toka nimekuja kwenye utimamu wa, nasema utimamu wa utu uzima, kwamba na mahusiano sijawahi kufikiria kwamba watu wamuone mwanamke wangu na vitu kama hivyo. Najaribu kuseparate maisha yangu binafsi na kazi. Kitu ambacho napenda watu wakione zaidi kutoka kwangu ni kazi. Nikileta mambo mengine unashangaa watu wanaweza wakabezi huko kuliko hata kwenye kazi. Kwa na mimi napenda sana watu waone kazi. Yeah.
Tutarajie ndoa lini sasa? Kwa sababu hii imekuwa ni wimbo wa taifa. Najua tutakuwa tumekutana na hili swali mara nyingi, lakini pia tunaoga sometimes tunasikiaga mama anaulizwa hata kwenye interview, bana Othman anaoa lini na nini. Tutarajie ndoa lini?
Mwakani inshallah.
Mwakani inshallah. Okay. Taratibu zimeshaanza, ushajitana kujitambulisha kwao.
Taratibu ndo zinaanza sasa.
Leo nianza. Mimi lazima nioe. Yeah.
Mwanamke wako ni mwanamke wa namna gani?
Mcha Mungu, mrembo sana, mtulivu. Yeah.
Na ni mwanamke ambaye ulikuwa unatamani kuwa naye kwenye mahusiano?
Nilikuwa?
Ya, ni mwanamke ambaye ana zile tabia ambazo wewe binafsi ulikuwa unatamani uwe na mwanamke mwenye tabia hizo.
Yeah. Ndio hivyo.
Kitu gani cha kipekee ambacho anacho na wanawake wengine hawana?
Nadhani kila mwanamke ana namna yake. Siwezi kusema wengine hawana, lakini ana akili sana. Ana akili sana na ana roho nzuri sana. Ukiachilia mbali urembo wake, the way anavyoni attract, mtulivu, ana akili sana afu roho yake safi pia.
Okay, sasa hivi Othman una watoto wangapi sasa?
Kama sita hivi.
6. Na kila mmoja na mama yao.
Kama kawaida. Hamna bwana. No, bado sija na mtoto bado.
Hujabahatika kupata mtoto hata mmoja.
Sasa hivi bado. Yeah.
Na uliwahi kubahatika labda mwanamke uliyekuwa naye labda alishika ujauzito wako bahati mbaya?
Bahati mbaya? Kwa nini bahati mbaya?
No, kwa maana zinatokea labda kwenye moja na mbili. Sisi vijana sometimes vitu kama vina.
Well, nishakuwa na mwanamke akapata ujauzito, alafu tukagombana, alafu kuja ukaa sawa, akawa tena sio mjamzito.
Sijakuelewa umesema?
Alikuwa mjamzito, tukagombana, tuvurudiana vizuri, akawa tena sio mjamzito. Kwa hiyo kile kipindi ambacho tulikwazana, kuna vitu vilitokea kwa upande wake, nahisi hasira na nini, ile mimba haikuwepo tena.
Bahati mbaya mimba iliharibika.
Sasa sijajua kama iliharibika au iliharibiwa, lakini tuhakikishe tu tunakuwa sawa na wenza wetu, kwa sababu kwenye wakati wa ugomvi lolote linaweza likatokea. Yeah.
Wewe unahisi ni bahati mbaya ilitokea ama
Nadhani bahati mbaya.
Ulipokeaje ulipoona kwamba hana tena ujauzito?
Kwa masikitiko makubwa sana nilisikitika.
Mbona kama vile jambo la utani eh?
So utani.
ni vitu ambavyo ni serious?
Serious kabisa.
Hatujamuona ndugu yetu kitambo sana. Hanifa.
Oh, Hanifa. Hanifa nilimwona, niliona ameenda South Africa, sijui kama karudi. Yeah, niliona kama ameenda South Africa.
Amehamia South Africa.
Ameenda.
Okay.
Niliona kaenda, sijajua kama karudi.
Okay.
Yeah.
Nice. Na still mawasiliano.
Hapa nyewe nimetoka kuongea naye ila sijamuuliza hilo swali.
Okay. Sawa. Thank you so much.
Nashukuru sana. Da, umetisha. Nzuri sana. Ukiachilia mbali urembo wake, the way anavyoni attract, mtulivu, ana akili sana afu roho yake safi pia.
Okay, sasa hivi Othman una watoto wangapi sasa?
Kama sita hivi.
6. Na kila mmoja na mama yao.
Kama kawaida. Hamna bwana. No, bado sija na mtoto bado.
Hujabahatika kupata mtoto hata mmoja.
Sasa hivi bado. Yeah.
Na uliwahi kubahatika labda mwanamke uliyekuwa naye labda alishika ujauzito wako bahati mbaya?
Bahati mbaya? Kwa nini bahati mbaya?
No, kwa maana zinatokea labda kwenye moja na mbili. Sisi vijana sometimes vitu kama vina.
Well, nishakuwa na mwanamke akapata ujauzito, alafu tukagombana, alafu kuja ukaa sawa, akawa tena sio mjamzito.
Sijakuelewa umesema?
Alikuwa mjamzito, tukagombana, tuvurudiana vizuri, akawa tena sio mjamzito. Kwa hiyo kile kipindi ambacho tulikwazana, kuna vitu vilitokea kwa upande wake, nahisi hasira na nini, ile mimba haikuwepo tena.
Bahati mbaya mimba iliharibika.
Sasa sijajua kama iliharibika au iliharibiwa, lakini tuhakikishe tu tunakuwa sawa na wenza wetu, kwa sababu kwenye wakati wa ugomvi lolote linaweza likatokea. Yeah.
Wewe unahisi ni bahati mbaya ilitokea ama
Nadhani bahati mbaya.
Ulipokeaje ulipoona kwamba hana tena ujauzito?
Kwa masikitiko makubwa sana nilisikitika.
Mbona kama vile jambo la utani eh?
So utani.
ni vitu ambavyo ni serious?
Serious kabisa.
Hatujamuona ndugu yetu kitambo sana. Hanifa.
Oh, Hanifa. Hanifa nilimwona, niliona ameenda South Africa, sijui kama karudi. Yeah, niliona kama ameenda South Africa.
Amehamia South Africa.
Ameenda.
Okay.
Niliona kaenda, sijajua kama karudi.
Okay.
Yeah.
Nice. Na still mawasiliano.
Hapa nyewe nimetoka kuongea naye ila sijamuuliza hilo swali.
Okay. Sawa.
Thank you so much.
Nashukuru sana.